Private jet tumeambiwa bwana kuna mwekezaji ambaye ndio ameamua kutumia jina la Diamond ili kuiagiza hiyo ili wafanye.
Nani aliyekudanganya?
Mwijaku alisema Mwijaku.
Nani aliyekudanganya? Yule muongo. Yaani mnakaa na mtu ambaye ni muongo. Mimi nimekaa na Nasibu. Kila kitu kuhusu kuagiza, kila kitu. Nimeshuhudia mwenye kila kitu, ununuzi, kila kitu. Sasa kwenye kununua kweli huyo mwekezaji yeye anakaa mbali. Yaani mwekezaji akupe hela wewe ukanunue private jet afu akae pembeni. Akifa ghafla, familia yake itapataje hela zake? Yule ni Nasibu Abdul Simba Dangote. Kashusha mzigo pale. Alafu kakaa pembeni. Anasubiri tu. Wewe unaona tu mmoja anapiga kelele hapo anaitwa tu. Kwanza haitwi. Baba Levo anambia, "Wai, njoo ujipendekeze haraka. Kimbia."
Karibu tena, hii ni 99.9 na tukwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na machawa ambao wamekuwa wakizungumzwa, na of course tumekuwa tukiona impact yao. Unaweza kutuambia pia na wewe kupitia sehemu ya comment, ni sehemu sahihi zaidi ya wewe kutuambia kile ambacho unakiona hawa machawa wanakuwa wanakifanya. Huyu ni H Baba ambaye amekuwa ni chawa maarufu sana Mwanza, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye anazungumzia sana wasanii. Tulimuona kipindi ambacho yuko upande wa Konde Gang alikuwa anazungumza mengi sana kuhusiana na Diamondplatnumz, lakini pia alikuwa hataki kabisa kumsikia Diamondplatnumz kipindi ambacho alikuwa anamzungumzia mazuri Harmonize. Na baada ya hapo H Baba, mtu wa Mwanza, Msukuma wa Mwanza, akaamua kumkimbia bwana Harmonize. Na mpaka leo hii sababu ambazo amekuwa akizizungumza zinakuwa zinakwepa kwepwa sana. Amesema anamdai Harmonize nyimbo ya Attitude, lakini pia amezungumza kwamba kuna vitu vingi ambavyo yeye anamdai Harmonize na hajataka kuvisema. So siku akitaka kuvisema kupitia 99.9, nafikiri tutakuwa ni wa kwanza zaidi kuweza kuzungumza naye. Sasa tunafahamu kwamba Diamondplatnumz amezungumza kuhusiana na kuleta private jet. Muda mrefu sasa ameweza kuzungumzia hilo swala, na ni moja kati ya msanii ambaye amekuwa akifanya makubwa sana. Kipindi cha nyuma aliweza kuzungumza kuhusiana na gari ya gharama, Rolls Royce, ambayo iliweza kuzungumza pia, mapokezi yake yalikuwa ni makubwa sana. Tuliona jinsi ambavyo watu waliweza kuzungumza. Kuna wengine walisema pia ni fake, sio original, sijui used na vitu kama hivyo, lakini historia tayari alikuwa ameshaiweka kwa kununua gari hiyo yenye gharama kubwa. So Diamond katangaza kwamba atakuja na private jet, moja kati ya vitu pia vikubwa sana kwa msanii kama Diamondplatnumz kuweza kununua private jet, na ni moja kati ya vitu ambavyo pia watu wamekuwa wakijiuliza. So H Baba ame step up kupitia 99.9. H Baba ametuambia kuhusiana na Diamondplatnumz uhakika, na akatupa na hizi video ambazo unaziona hapa, video ambazo zinaonyesha kile ambacho Diamondplatnumz anakileta Tanzania soon, yani private jet. Na ukitizama vizuri hii ndio video ambayo H Baba ametupa hapa studio na kutuambia kwamba hii ndio video ambayo hii ndio ndege ambayo Diamondplatnumz atakuja nayo na ndio original yenyewe kabisa, na ametuthibitishia hilo. Lakini pia akatuambia kwamba Watanzania wamuombe msamaha Diamondplatnumz kwa namna ambavyo wamekuwa wakimsema vibaya. So H Baba ni kama anaendelea kupalia moto, anapalia moto kwa wale ambao sio mashabiki wa Diamondplatnumz, inabidi waanze kumshabikia sasa Diamondplatnumz. Lakini pia nimepokea maoni mbalimbali baada ya kuiposti hii clip bana, niliposti kwenye ukurasa wangu wa Instagram kupitia Bongo Touch. Sasa watu mbalimbali wakawa wanasema Diamondplatnumz hawezi kununua, na kama umesikiliza hapo mwanzoni, mtangazaji bana alimuuliza H Baba kuhusiana na mwekezaji ambaye inasemekana ndio mwekezaji pekee ambaye anainunua hiyo ndege, ila Diamondplatnumz anasimama kama brand tu kwa sababu ni mtu ambaye ana jina lake, kwa hiyo inabidi asimame hapo ili aweze kukamilisha michongo ya huyo tajiri. So moja kati ya majibu ambayo yameweza kunifurahisha zaidi ni baada ya huyu ni shabiki amesema yeye atakunya kutoka Dar es Salaam mpaka Tandahimba huko kwa Harmonize kwa sababu haamini kama Diamondplatnumz anaweza akanunua ndege. Lakini nafikiri wengi pia walikuwa hawaamini kuhusiana na Diamondplatnumz kuweza kununua zile Escalade, Rolls Royce kama nilivyokuambia, gari za gharama na vitu kama hivyo, lakini ndio hivyo kazinunua na ziko hapa Tanzania, na ingawa watu wanasema ni so original mara used, Of course ameweza kujitahidi. So H Baba ameweza kutuambia hayo, lakini pia kupitia 99.9 ni sehemu sahihi kabisa wewe kuendelea kutune up, kwa sababu utaendelea kupata kile ambacho unastahili kukipata hapa zaidi. Kikubwa ni kukumbushe tu kwa wewe ambaye hujatufollow huko Instagram, unaweza ukatufollow kupitia akaunti yetu ya Instagram ambayo inafahamika kama Bongo Touch, lakini pia unaweza kutufuatilia kule YouTube kwa kusubscribe kupitia Bongo Touch, pia kwa kuplace ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe. Utakuwa wa kwanza zaidi wa kupata update ambazo zinakuwa zinapita huku kwa sababu yako.